Letu la Kianglikana inaitwaje hapa Makedonia?
Makedonia.
St. John's.
Makedonia.
Wakristo wa kanisa letu la ACK St. John's Macedonia, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Meisisi Laitoriani. Bwana asifiwe. Leo nataka kuanza kawaida wa kuelezea kanisa ya kweli inajulikanaje. Je, kanisa ya kweli ni yenye iko na keyboard? Je, kanisa ya kweli ni mahali ambapo watu wanaibiwa pesa na kupanda mbegu? Leo nataka tuangalie kwa Biblia, na tukiangalia kwa Biblia tujue sifa ya kanisa ya kweli. Leo nataka kuelezea sifa ya kanisa ya kweli, na nataka tusome vifungu vitatu, na tukisoma hizo vifungu vitatu tutaweza kujua sifa ya kanisa ya kweli. Nataka niambie, kuna watu walijiuliza maswali, je, kanisa ni klabu ya watakatifu au ni hospitali ya watenda dhambi? Mtu akauliza, je, kanisa ni klabu ya watakatifu ama ni hospitali ya watenda dhambi? Nikaambia jibu zote ni sawa. Kanisa ni pahali ambapo watenda watakatifu wanastahili kukusanyika, lakini kanisa ni hospitali ya watenda dhambi. Ukienda kutembea nyumbani wiki mzima, tunapatwa na changamoto, na wakati mwingine dhambi inatusumbua, ndiposa tunajaribu kutafuta uponyaji kanisani. Hapa ndiyo neno la Mungu linahubiriwa, na kama ulikuja umekasirika, unarudi nyumbani umepona. Kama ulikuja na kusinywa, niliwaambia wamama wanasinywanga, si ndio? Hajui mtu amenisinya na hata hujui jina yake na anatoka wapi, lakini unasema amenisinya. Hapa ndio unapata matibabu. Na kama ni mzee ulikuwa umesumbuka na stress, siku hizi wanasema mental issues, yaani akili, mawazo ni mengi. Unajua shida yote wanapelekea mzee, school fees mzee, pombe mgonjwa mzee, na hata watoto wakisumbua mama anasema nitaambia baba yao, baba yenu. Lakini saa zingine baba anachukua hii mambo yote, lakini kanisani unachukua yote na unapeleka kwa msalaba wa Kristo. Lakini kama huendi kanisani unabeba, unapata mzee anaongea akitupa tu mkono, yaani ajui afanye nini. Lakini hapa